Eva. Agisi nilikuwa naingia uko unaniona? Wewe jifanye kama unisikii, lakini mimi najua unanisikia. Lakini napaswa ujue hautoki humu ndani. Lakini napaswa ujue hautoki humu ndani. Bado kifungo bado kingali kinaendelea. Mimi niko chini, niko angalia movie. Hautoki.
Utu unafeli ukiwa unashindana. Mwenye akili anasikika, msomi anasikilizwa. Hakuna anayestahili kuwa na mwingine. Kukubali ni kukataa. Mwanamke akikukubali, elewa amemkataa mwingine. Kisichofaa kwako kinafaa kwingine. Anayejipanga na anayepanga ni watu wawili tofauti. Kumjua mtu ni sawa, ila kuishi na mtu ni kumwelewa. Usitaki kumjua mtu sana kwa kutaka kujenga mahusiano. Usimuhesabu mtu kwa mapito, bali leo yake, kwani wengi wamejifunza kwa mapito yao. Unavyojua mtu inakutosha. Ladha inaisha pale unataka kumchimba mtu. Kuna utofauti kati ya kuwa karibu na mtu na kuwa katika uwepo wake. Uwepo unaboreshwa na umbali. Kutunza umbali katika mahusiano ni kuachiana uhuru wa kila mmoja. Umbali ni kutambua uhuru wa mwenzako.
Sawa.
Ndiyo, niko sawa.
Uko wapi?
Habari ya saizi?
Mbona unaema hema? Uko wapi?
Niko mjini.
Uko gym.
Yeah.
Wow, saa ngapi? Umeenda nyuma sana.
Nimeenda nyuma, nimeenda mapema.
Oh, ndo mapema.
Basi nimeamka saa 4, nimekuja huku saa 3. Sasa inakuwa nyuma aje.
Okay.
Ndio situmiki leo. Yeah, natumika leo.
Oh, subira, subira, naona kuna mtu anagonga mlango. Subira kucall back.
Okay.
Yes.
Poa.
Oh, karibu karibu kijana.
Oh, asante sana.
Wazima?
Wazima kabisa.
Mambo uko sawa?
Haya, sawa.
Ya, ingia ingia.
Oh, okay.
Nifunge mlango. Na baridi iko sana nje.
Ah, baridi sana mzee wangu, yaani huko nje si mchezo.
Ah, okay, karibu.
Nje kuna baridi, asante sana. Asante sana.
Jisikie huru.
Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Nyumbani wakoje familia?
Ah, nyumbani wako vizuri. Nikwambia ni hali ya hewa tu huko, baridi baridi baridi. Ilikuwa tunasumbua sana kwa baridi baridi. Kwa lakini tuko sawa, labda nyinyi huko mlipo nyinyi.
Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako sawa. Ya, kama jinsi unavyoona mazingira, tuko tunatulia tu. Wanaangalia angalia yangu movie hapa na mpango angalia.
Oh, yeah.
Yeah.
Hizo movie hata na mimi nazipendaga sana. Yeah, napenda sana kuangalia movie. Oh, kwenda kazini mama.
Ah, hapana. Leo ni siku yangu ya off. Unajua tena, yaani kazini kwangu yangu off inaanza Friday to Sunday.
Yeah, na leo ni Friday kabisa.
Ndio sometime kishakuwa nyumbani, kaangalia angalia tu zangu movie, kitu kama hiyo.
Kweli.
Si unajua tena. Yeah.
Yeah, mjomba.
Yeah.
Ah, nilikuwa nahitaji kuja kumuona mwenzangu. Mahali nimefika hapa na kuja kumuona mwenzangu bibi.
Yeah.
Wow.
Hakuna tatizo. Ujisikie huru, jisikie umefika nyumbani. Diva yupo. Unajua jua tena yuko huko juu, subiri ndakuitia naye.
Asante sana mjomba.
Yeah, wewe tu jisikie huru. Natumia kinywaji gani?
Ah, mimi mjomba nisikusumbue, sisi tunakunywa maji tu.
Okay. Sio nikuletee maji alafu ndo niende kuitia Diva.
Nisikusumbue, lakini niko sawa. Asante sana.
Okay. Okay. Sikwambia jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Yeah, so Diva ndio huyo hapa. Jisikie huru kuongea. Kwa hiyo mimi nataka waacha kwanza na vitu niko penda nifanye huko juu.
Asante sana mjomba, nashukuru.
Mjisikie tu huru muongee kwa maongezi.
Nashukuru sana.
Okay, okay.
Asante sana. Asante sana mjomba.
Deva, ongea na mwenzako.
Ndivyo mambo.
What brought you here?
Yeah, kama nilivyokuambia mimi siji kukuchezea. Mimi niko tayari kuoa.
Kama ni hela, kama ni mali za kuja kuweka kwenu ziko tayari. Kwa hiyo nachokihitaji kwako ni wewe tu kunifungulia moyo wako, kwa sababu nakuhitaji sana leo hadi kesho, nahitaji uwe mke wangu, sije kukuchezea.
Look, let me make something clear here. My uncle can do anything kuniachanisha mimi na mamje wangu. But me being with you ni ndoto. A dream which will never come to a truth. So it's better you know that.
Okay?
Yes.
Sasa mimi nataka nikwambie, pesa, nguvu, hivyo vyote
Excuse me?
nitakuoa.
What? Wait, I don't know where you get this courage from. I mean, you're in my home. You came to visit me in my house and you have the nerves to tell me this.
Najua niko mgeni kama nilivyokuambia.
Wait, I don't want to hear this thing anymore. Get out of my house.
Diva,
Mi nasema toka.
haina haja wewe kunikamata.
Yes, don't waste my time. Get out.
Nishakwambia kifedha, kivyo vyote nitakuoa
Well, let's say that out of my house. Go.
kama nilivyosema.
I mean, go. I don't have time for you.
Mimi sina haja ya kufungua.
Go. Na kama hiyo fungua mlango, I can help you do everything.
Haina haja wewe kufungua kama nilivyokuambia.
Get out. Rubbish.
Uaminifu ni zao la imani.
Uaminifu ni hali ya kuwa na uvumilivu kwa kuwa na uhakika. Uaminifu unabeba amani, amani inabeba furaha, furaha inabeba upendo, na upendo unabeba utakatifu. Uaminifu ni ujazo wa imani. Uaminifu sio kutokuwa na dhambi, ni kujaa imani. Uaminifu ni Mungu pekee, ila ni marufuku kumdai. Ladha ya shule ni mtihani, ladha ya maisha ni kujaribiwa. So.
Mom Jay. Mom Jay. Come here.
Wow, I miss you so much.
You too. I'm glad that I finally see you.
Leo mjomba amekufungua rasmi.
No, when escape.
Hmm?
Metoboka.
Serious?
Yeah.
Diva, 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 mjomba wako. Unakumbuka alichokisema siku ile? Mimi naogopa mama.
Come on, he doesn't know where you stay. Won't you welcome me in?
Mjomba. Kwa hiyo akigundua yupo.
Come on. He told me he's going and he left the door open by mistake. So I just arranged like somebody sleeping. So he's not gonna know. I'm stuck over here, but I'll go back soon. I just wanted to see you.
Okay. Oh, that's good.
Can we go to the bedroom?
What?
Can we go to the bedroom? Please.
Serious?
Yeah, I'm serious.
Okay.
What? Babe. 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 I gotta go home. Uncle's gonna kill me. I'm very late.
Ah, wewe. What time?
Look at the time.
Ash.
I mean, yeah, I slept too much.
Hebu jiandae, jiandae, jiandae.
Hi, Uncle.
Hello, habari ya saizi?
I'm good. How are you? How is your day?
Kwa sawa kabisa. Umeshaniandalia chakula kwa sababu nimekupatia ruhusa kutoka chumbani uniandalie chakula hapa, maana niandalia kila siku.
Yes, I did already.
Umeshaandaa?
Yeah, I'm Shanda.
Mbona sauti yako itoke vizuri? Ah, bado ungana mwazo wako ile na mji wako.
Me? Huh. Thinking about that guy, no. I've moved on, Uncle. I'm tired of just being a prisoner every day because of one person. So I've moved on with my life.
Oh, for real?
Yes.
Haumfikirii tena?
Yeah, Uncle, nimemsahau.
Nasema?
Nimemsahau.
Sawa.
Mm. I mean, I don't want to be having problem with my darling uncle.
Okay. Yeah, nimefurahi kusikia hilo kama umemsahau ndo vizuri.
Yes, Uncle.
Kwa hiyo umeniahidia tena hakuna siku nyingine nitakuwa na mko pamoja tena.
I swear to God, I don't even have his number anymore.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo mimi muda wangu wa kazi unaanza kutimia, so muda mrefu nitakuwa hapa. Nafikiria nitakutana chakula kimeshakuwa tayari, si ndio?
Don't worry about that. That's a mission accomplished.
All right, very good. Okay, see you soon.
See you, Uncle. Love you all.
Asante sana mjomba kwa ujio wako.
Yeah, ndio nimekuitisha siku ya leo. Ni kufuatana na matatizo ambayo uko na mwenzako. Lakini mambo si mabaya sababu nishaongea naye. Jinsi niliongea naye, anaambia yule kijana ambaye alikuwa anamsumbua kama ndo Mamjay hivi afikirii tena. Kwa hiyo mjomba, hiyo inaweza kuwa kama ni good news for you. Kwa hiyo nasema kazi kwako.
Mjomba, hivyo nikasema nishukuru sana tena sana kwa good news ambayo umeniambia, lakini mjomba, yeye kabisa huyo ambaye alikuwa anasema kwamba anampenda Mamjay ni yake au kidogo?
Mjomba, mimi naweza nikakuitia nikwambia mambo ya isiyoeleweka. Mimi nilikwambia sema ndio nilikuita.
Hapana, ni kweli mjomba,
Yeah. Kama ulikuwa unakuja kuja hapa kwa ajili yake, mjomba, nakuja hapa kumuona mwenzangu, lakini ndio nilikuitisha.
ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo tena ule kijana kuna tena kitu
Mimi kwa upande wangu nikuweke vizuri kwamba mimi kwa upande wangu niko vizuri, na kwa sababu kashasema vile na yeye ndo ridhaa yake. Kwa mimi mjomba, nikitoa wasiwasi nikisema kwamba ile hiyo kazi yangu nitaifanyia kazi na nitaenda hivi, nikitoka hapa naenda kuongea na familia na imani kwamba kila kitu kwa sawa.
nzuri sana.
Ni wewe sasa, jinsi ulivyosema mjomba, tutakuwa sawa. Ndio hivyo mjomba, nishukuru sana kwa kazi uliyofanya.
Okay. Ujisikie uhuru, anza kuja tu mara kwa mara,
Ya, ni kweli.
Hello here.
kazi mambo vitu kama hivi.
Hello.
Oh, hi Yuri.
Diva, ni wewe huyo, nimekumbuka kabisa.
Oh, kumbuka? Oh yeah, karibu sana. Nafaa kukuona siku nyingi.
Nimefurahi
Halo
Hi
sana.
Deva.
uncle.
Hello.
Yeah, I'm sorry nimekuwa na kupiga chakula, but guess what? I have something delicious for you, so you go enjoy it.
Okay.
Hi Eric.
Don't worry.
Naomba hiyo kule, right?
Hakuna shida, hakuna shida, tuko tu.
Yeah, as I was saying.